Na gazeti la Daily Nation. Daily Nation gazeti linasemaje? Budgeted graft. Yaani mara nyingi inasemekana bajeti katika serikali kuu, bajeti kwenye kaunti zetu, pesa zinapotea kupotea. Hata wakati watu wanasema wanahitaji pesa zaidi, zinapotea kupotea. Ngoja usikie. Highlight tu wanasema amount paid to non-existent staffers, yaani wafanyikazi ambao hawapo kwenye kaunti. Watu wanalipwa mishahara, majina yapo, lakini wenyewe hawako kwenye kaunti wala kufanya kazi kwenye kaunti. 2013 to 2022 tuliwalipa 35 billion. Wengine tunahangaika, lakini kuna watu majina yapo tu tunakula hela. 5.7 billion ililipwa, mabilioni mabilioni zililipwa kwa ghost workers kwenye national government. 1.4 billion amount paid to commitment fees on undrawn government loans. Na kuambia inasemekana kwamba tunaposema tunahitaji hela zaidi kufanya mambo, kuna hela nyingi zinapotea kwenye serikali kuu na kwenye serikali ya kaunti. Soma mengi ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Kwenye gazeti hili Daily Nation ukurasa wa pili wanaangazia bima mpya. Inasemekana angalau Wakenya wanaweza wakapumua baada ya CS wa afya Nakhumicha kutangaza hapo jana kwamba kwa sababu ya kuchanga ama kutoa mchango kwenye Social Health Authority, sasa ilikuwa tuanze mwezi Machi, lakini sasa ni mpaka Julai ili ruhusu watu kujisajili na shughuli nzima kukamilika vile inavyofaa. Ukurasa wa pili gazeti la Daily Nation. Soma uweze kujua. Ni vyema na tamtafuta pia waziri atu, watu wanahitaji kuelewa vile tutakao tunachangia mpango mpya wa afya ama kulipia ukipenda. Kwenye gazeti hili utaona picha. Picha ni ya nani? Leo nimeamua nichambue picha. Utaona upande wa kushoto Dr. Samoei William Ruto, upande wa kulia kando Baba Raila Odinga, katikati mwenyeji nani? Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Nyuma yao utaona mang'ombe, wacha niite mang'ombe, yaani ng'ombe wengi, mang'ombe. Hawa walikuwa kwenye kikao. Rais Kaguta Museveni akatembelewa na Rais William Ruto na Baba Raila Odinga. Je, huko msituni walikuwa wanajadili nini? Inasemekana walitembelea Yoweri Museveni nyumbani kwake huko Kisozi. Tafakari kuhusu hayo. Na nimemalizana na Daily Nation. Hiyo picha italeta mjadala mkubwa, we can bet. Twende Standard. The drugs disaster. Inasemekana kwamba hali ni mbaya kuhusu dawa za kulevya nchini na unywaji ama ubugiaji wa tembo. Tembo ni pombe. Inasemekana takwimu zinasikitisha na wamependekeza kwamba Deputy President ambaye ameanza jitihada za kukabiliana na pombe na utumizi wa mihadarati katika sehemu ya Mlima Kenya alete hizo jitihada Nairobi. Wanasema ndio mbaya zaidi, Mombasa sasa ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo wanasema DP Gachagua hapa Nairobi sawa na Mombasa pia, wao kampeni kama hii inafaa. Unywaji pombe na dawa zinginezo haramu umezidi. Ukurasa wa 4 wanasema hustlers are concerned over the new health scheme. The non-salaried workers wonder what tool will be used to determine how much they need to contribute to the scheme. Ukurasa wa 4. Hapo najua Madam Nakhumicha anaweza tueleza, lakini wameandika hivyo. Manake inasemekana kwamba under the new scheme every Kenyan shall apply to the new health scheme by June 30th, while deduction shall commence in July 1st. Salaried people shall remit pay 2.7% of their gross pay to the scheme. Hiyo ni kila mwezi. Alafu while self income earners will pay annual contribution kila mwaka 2.7%. Any person above 25 years will also pay to the scheme regardless if they are income earners or not. Mpango mpya wa afya utaeleweka tu, by the way. Kwa sasa inaonekana haueleweki, lakini I believe utaeleweka. Twende ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 Standard, kunazo taarifa ambazo nafikiri tukiziangazia itakuwa sawa. National Police Service Commission inasemekana kwamba kuna watu wameongezewa kandarasi NPSC extends contracts of top police officers. DCI boss Mohamed Amin and DIG Douglas Kanja to serve 2 more years. Hawa walikuwa waende nyumbani, maanake washafikisha 60 years, lakini kila mmoja ameongeza miaka 2. Inaonekana kazi yao ni mzuri sana. Na kuna wale watauliza, kwa hiyo kikosi hakuna mtu mwingine anaweza fanya kazi kuwaliko?